Kilwa Online TV na hapa tumepiga pasi nyingine out of pinpoint pasi kwa mzee wa So Far So Good, anajiita Google. Mwao vipi?
Fresh vipi hali?
Kwema kabisa.
Kama unavyotuona kakangu, nipo hapa Chamazi Complex, uwanja bora, uwanja super. Tupo hapa tunajimwambafai, tunajitapa, tunajitamba, tunafanya everything. Lakini yote kwa yote ni kuhakikisha mechi ya leo tunaenda kuvuna pointi 3. So far so good, Yanga ni bingwa mara 29, so far so good mara 30. Tunasubiri bodi ya ligi ije tutangazie rasmi kutupa kombe letu, ama wanataka au hawataki, kwa sababu mpaka saizi asilimia 9, yani mpaka wapinzani wetu wameshakubali kwamba Yanga ni bingwa. Nilikuwepo hapa juzi, wananipongeza, wananipa mkono, wanasema kweli mtani msimu huu una best squad, una wachezaji wazuri mmoja mmoja, sio timu nzima, mmoja mmoja. Ukiangalia mchezaji mmoja mmoja, yani sisi tuna wachezaji ambao wanaweza kucheza hata ligi ya Uingereza. Kwa hiyo nataka nikwambie hapa tulipofikia, tunasubiri bodi ya ligi itukabidhi kombe letu. Kwa hiyo nataka nikwambie hivi, mechi ya leo dhidi ya Kagera Sugar hapa, kwa sababu mechi ya kwanza mimi nasema ni kama tulifungwa na Kagera Sugar.
Umekili hilo?
Ninakiri clear kabisa, kwa sababu ile ilikuwa ni clear goal. Mimi ndo mzee wa fact, mimi nazungumza fact. Mimi sio mzee wa propaganda. Kama mnataka propaganda, kawatafute mashabiki wa Simba huko ndo wampige propaganda. Mimi nazungumza reality, reality itabaki kwa reality. Hata tukidanganya vipi, mpira ni mchezo wa wazi, kila mtu aliona. Ilifungwa goli, lakini ilikuwa bahati mbaya. Marefa walioboronga mechi ya Tabora United dhidi ya Simba ndo wale waliobonga mechi kati ya Kagera Sugar na Yanga. Lilifungwa clear goli, bahati mbaya refa akafanyaje? Akakataa. Ni hiyo tunaweka kwenye upande wa nani? Wa refa. Kwa hiyo nataka nikwambie leo hapa wameingia kwenye nini? Wameingia kwenye mfumo. Yaani leo wanataka kubusu mzinga wa nyuki. Sasa watakachokipata wataenda kuwasimulia huko wapi? Kwa kina Nkumbi huko. Kwa hiyo nataka nikwambie yote kwa yote, kwa jinsi tulivyojipanga, ndio maana mpaka saa hizi saa 11 tuko hapa na mechi ni saa 1. Na ukiangalia hivi wewe leo mwandishi wa habari huoni kwamba leo ni raha? Kwa sababu mpaka saa hizi ni saa 11, lakini watu wamejazana, watu tunazungumza, watu tunatamba. Mimi kwenye mechi za Simba nipo, kwenye mechi za Azamu nipo, na juzi nilikuwepo. Guys, hakuna yani ukizungumza hasara, hakuna yani en kadi, hakuna yani hakuna hasara waliopata kama kwenye mechi za Simba hizi 4 zilizopita. Kwa sababu juzi nilikuwa hapa, niliingia humo ndani. Yaani kama tulikuwa tumezidi basi watu tulikuwa 20, na hao 12 ni mashabiki wa Yanga, 8 ndo walikuwa mashabiki wa Simba. Kwa hapa tulipofikia, nataka niwaambie ndugu zangu, hizi mechi za Simba zilizobakia ziwe bure ili mashabiki waje. Yaani msitegemee eti mashabiki wa Simba muambie 20,000 kiingilio waje hapa. Haiwezekani. Tutakuja sisi mashabiki wa Yanga. Kama juzi mashabiki wa Yanga tulikuwa tumetanda huko, kwa sababu mimi naamini kwamba hata Simba Sport ni tawi la Yanga, kwa sababu saa hizi mashabiki wengi wa Yanga wanakuja kwenye mechi za nani? Za Simba. Tukiamini Ni Simba ni tawi la Yanga.
Simba ni tawi la?
Kwa sababu kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu sisi hata huko tulikotoka kwenye historia, Simba na Yanga kilikuwa kitu hiki kimoja. Baada ya kuona huku na huku, wazungu wakaingiza fitina zao, wakaibagua, wakaichukua Simba, ikawa ndio inafanyaje, inatuchunguza sisi wa Afrika. Ndio maana inaitwa Yanga Afrika. Ile ilikuwa inaitwa Sunderland. Kwa hiyo nataka nikwambie hivi kwamba Simba ni nini? Simba ni kama ni tawi la Yanga. Kwa hiyo tunapoona Simba inapitia katika magumu kama haya, ni lazima sisi wananchi, wananchi wenye roho nzuri, wananchi wenye ambao hatupendi hii klabu yetu ya upande wa pili ambao ni tawi letu lidondoke. Ndio maana saizi mashabiki wa Yanga tunakuja mpaka kwenye mechi za Simba kuhakikisha mashabiki zetu, timu yetu B ya Simba isipotee, ibaki kwenye laini kama ilivyokuwa inatakiwa. Kwa nataka nikwambie hivi, so far so good, mara 29 mara 30 Yanga tunaenda kuchukua ubingwa. Na leo hapa kama zitakuwa chache basi ni goli 5, lakini kama itakuwa ni chache ni goli 5. Lakini leo hawa nataka tuwaonyeshe kwamba kule Kaitaba mlifuku. Leo hapa tunaenda kuwaonyesha reality. Mimi ndo mzee wa reality na mimi ndo mzee wa fact, nazungumza fact.
Tuje kwenye hii mzee wa fact, mzee wa so far so good. Mmekuwa mnahusishwa na mshambuliaji wekundu Msimbazi Simba, Kibu Denis Prosper. Unadhani anafaa kucheza Young Africans?
Narudia tena, hakuna mchezaji mwenye rasta nzuri Tanzania kama Kibu Denis. Hakuna mchezaji mwenye kigimbi kizuri Tanzania kama Kibu Denis. Hakuna mchezaji mwenye spidi ambaye anajua kuscore, ambaye ana muonekano mzuri, ambaye anapendwa na Watanzania kama Kibu Denis. Kwa hiyo nataka nikwambie hivi kwamba hapa tulipofikia ni asilimia 99.9 Kibu Denis anakuja Yanga. Lakini kwenye kuhusu kupata namba hilo namwachia Super Gamondi, kwa sababu yule kwenye sababu ataanza, kwa sababu nimesikia tetesi hata huyo Sambade Chama anakuja Yanga. Sasa kama anakuja Yanga, mimi nasema hivi Chama, mimi nakushauri kama kaka yako, kwa sababu mimi na miaka 40, Chama na miaka 39, tumetofautiana ni mwaka mmoja.
Chama na miaka 39.
Ana miaka 39 ni mzee wale, ndio maana nakwambia ile klabu ni watu wazee. Saido ana miaka 60. Kwa hiyo nataka nikwambie kitu kimoja kwamba hapa tulipofikia, kwa sababu ni mtu kama Chama usiende Yanga. Klabu pekee ya kwenda kuchezea, tafuta Singida Big Stars, tafuta IF, tafuta hata Lipuli huko chini, tafuta klabu yoyote. Lakini kama unataka kuja Yanga, unakuja kupoteza muda wako bure, kwa sababu pale tuna Pacome, tuna Max Nzengeli, tuna Sambade, Stefan Aziz Ki MVP wa ligi kuu Tanzania bara 25.
3 24. Kwa nataka nikwambie kitu kimoja kaka. Naitwa Kefa Chengula, bingwa mara 29, so far so good mara 30. Tunatamba sisi, ni sisi tu, hakuna mtu mwingine. Malalamiko, matapishi ni kwao.
Shukrani sana.
KO salute.